Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Naam, na hiyo ikiwa ni ishara tosha kuwa umewadia wakati mwafaka wa kukupasha yale ambayo tumekuandalia. Jina langu ni Kelvin Kariba, mkalimani kwa lugha ya ishara sio mwingine ila Binaomi Mathu. Karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Wakazi wa Kikoneni, kaunti ya Kwale, wamefanya maandamano ya kulalamikia hali mbovu ya barabara ya Ramisi kuelekea Kikoneni na ambayo imejaa mashimo yanayowazuia wakazi kuendeleza biashara kama ilivyo ada eneo hili na ambalo ni tegemeo la chakula kaunti ya Kwale, huku wakulima wa eneo hili wakitegemea barabara hii ili kusafirisha mazao yao.
Beba mama ni mzito na pikipiki ni haujin. Kwa usafiri wa hii barabara utamuumiza kitambo afike kule, pengine alizaa kwa operation. Ile njia ya kutumia kufika kule, akifika hapo nyumbani anabidi anaumwa, tumbo linamuuma kwa sababu barabara. Ningeomba waheshimiwa wapate kutengeneza barabara kwa usafiri uwe mzuri kwa mama ambao wamezaa ujauzito kupitia njia ya operation. Wana changamoto kama hizo.
Kweli barabara yetu shida yake kubwa ni mashimo ambayo yamesababishwa kwa sababu inatumika zaidi na vyombo vyote vya usafiri vya nchi kavu, nikizungumzia matinga, magari pamoja na pikipiki. Na kwa shida hizo za barabara pia zimepelekea hasara kubwa kwa watumizi wa barabara hii, wakiwemo hata wa baiskeli, kwa sababu vifaa vyetu hivi vya usafiri huharibika muda si muda, na vikiharibika hivyo kwamba ni hasara tena kwa mtumizi atoe mfukoni ili aweze kurekebisha vyombo vyake vya usafiri.
Kusema kweli hii barabara inatumika sana kwa kuwa barabara ile ya Msambweni Kikoneni imeharibika, bridge iliharibika, inachukua miaka 9 sasa haijatengenezwa. Kwa hiyo chenye tunaomba kwa viongozi wetu waturekebishe hii barabara ili tuwe na usafiri mzuri. Wanasiasa chenye tunawaomba yani watutengeneze hii barabara ili iwe nzuri, na ile bridge pia waitengeneze, kwa sababu bridge inasaidia watu kutoa mazao yao huku kwa mashamba huku ndani, kwa sababu huku ndo tunapata kuna maembe yanaharibika huko ndani, watu kuna nazi, miogo, lakini usafiri ndo umekuwa shida kwetu, unaona.
Ningetaka viongozi ili swala waliangazie sana, limekuwa sugu kwao sana. Watu wanaumia, mazao yanaharibika mashambani, magari kuingia pia ni shida huko ndani. Barabara yote kuanzia Kikoneni mpaka Lungalunga mpaka kuingia Kikoneni huko yote ni mashimo.
Kama njia mojawapo ya kutilia mkazo juhudi za serikali kuhakikisha kuna 100% ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili, idara ya elimu katika kaunti ya Machakos imefanya msako wa kuwatafuta wanafunzi ambao hawajajiunga na shule za upili. Mkuu wa machifu mjini Machakos, Joshua Kimeu, amesema kuwa watoto 14 ambao hawakuwa wamejiunga na shule za upili walinaswa baada ya machifu na viongozi wa mitaa kuanza shughuli ya kuwatafuta boma hadi boma na kuwaleta katika idara ya elimu kaunti ya Machakos.
Asubuhi ya leo tumefahamishwa ya kwamba kama kuna watoto ambaye wajafikia kwenda kwa shule, na tukafahamishwa kama wako mafishoni sehemu za town na sehemu za location za nje nje, na tukafahamisha machifu wenzangu na assistant chief na wazee wa kijiji ili watutafutie hao wanafunzi, na kwa bahati mzuri tumefaidika kupata watoto 14 ambayo tumewapata makifishoni hapa town na wengine wakiwa sehemu za location za nje. Hao watoto walikuwa wametoka sehemu za Booni, Makueni, wengine sehemu za Kathiani, wakikuja kufishwa sehemu za town, lakini tukafahamishwa na wazee wetu wa mtaa na wa nyumba kumi ambao wamefanya kazi mzuri, kwa sababu wakati tuliwaambia hao watoto tunawahitaji, walituelekeza mahali hao watoto wako, na tukaenda tukawachukua. Na kuchukua hao watoto tumewapata na tukawalete Hapa kwa sub county director ili awashughulikie na kuwapeleka kwa shule za sekondari.
Na leo tumefanikiwa kupata wanafunzi 15. Mmoja as we talk tulishampeleka Machakos Boys, alikuwa amepata marks 401 na akaitwa Makueni Boys, lakini angeweza ku report kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti katika familia. So tulikuwa pamoja na Chief Administrative Secretary, Ministry of Education, Madam Mumina, who had come to support us. So tumechukua kijana, tumempeleka Machakos Boys, amekuwa admitted. Na hivi saa hizi tuko hapa, machifu wetu tukifanya kazi na wao wameweza kukusanya wanafunzi 14, na tumeongea na wazazi na tukaongea na principals. Kwa hivyo kesho saa 2 hao watoto wote tunataraji watafika mashuleni. Na hii exercise itaendelea mpaka tuhakikishe kwamba wanafunzi wote ambao kwa jumla wanafika karibu 250 hivi ambao hawajaweza kuingia shule za sekondari wote wameingia, kwa sababu huo ndio mpango wa serikali, na sisi kama field officers we are deeply involved in it, we are supporting it. We are going out in the villages kumop up kuhakikisha kwamba wote wameingia shule.
Familia ya mandugu wawili waliouawa eneo la Kianjakoma kwa mara nyingine inaomboleza baada ya kupoteza nyanya yao kutokana na wingi wa mawazo yaliyosababishwa na mauaji ya ndugu hao wawili. Felix Nthiga, msemaji wa familia hii, amesema kuwa ajuza huyu alienda kimya baada tu ya kupokea habari kuhusu vifo vya vijana hawa wawili.
These boys were very close to their grandmother, and bearing in mind that our mother, the father's mother, passed on 1997. Our father also is not there. The other grandmother, the father to their mother, went on. That was the only grandparent who was alive to these boys. She is the mother, to their mother. So they were very close, very, very close. Very close, because this lady used to stay alone in her house, and very many times they would go to stay with her for some time. So when this lady heard that the boys are no more, by the way, she kept quiet. Even when she came here to eulogize, she would just sit alone in quietness until she got sick and collapsed. It is so, so painful. It's something, we will have to live with till we go down to the grave, because it's something you cannot forget. Especially the pictures of those boys. You can't, they can't move out of any, normal parent's mind. They can't. It's something bad. It's only God who can give strength, to stop seeing that kind of picture that we saw. Very bad, especially when you know these were not thieves. These are innocent boys. Yes. You can't explain. Eh? Ruthlessness in people who are even older than the father, some of them in that team, it's very bad. But we ask, the legal mind of goodwill who want to see justice done. We are crying for justice. And we hope it's going to be seen, because we have working systems, and I believe they will do what they are supposed to do.
Kwetu sisi ni kuitakia familia hiyo amani moyoni. Na wavuvi wa samaki kutoka Ziwa Turkana wamekuwa wakitumia njia mpya kujipatia mapato zaidi kwa kutumia ngozi ya samaki kutengeneza vyakula vya kuku. Wakazi hao wanasema biashara hii ya kutengeneza vyakula hivi imekuwa ikiwapa mapato maradufu, kwani kando na kuuza samaki kwa mikahawa wanapata mapato mengine zaidi kutokana na vyakula vya kuku vinavyotokana na samaki hizi.
Ile tilapia ambayo nilikuwa nafua, nilikuwa napata mapato kidogo sana, kwa sababu unaweza fua tilapia boti mzima na unapata pesa kidogo.
In most cases, when we eat fish, nobody cares about the skin, but the skin is one of the most important thing from a fish. So when fish is being skinned, it has to be done in a very, very skilled way so that a small mistake can destroy our whole skin. But if it's done properly, fats are removed properly, the skin remains intact, then that is the best skin for tanning. But if we have a small mark into the skin, that one is categorized as a spoiled skin. And so that one again is not thrown away, it's taken to the animal feeds production.
We steam it, we kill if there was bacteria and stuff, we steam it some degree. Then we crush to make it unga unga, so that it becomes easy for consumption of the chicken, for the chicken. Now we formulate our ratios based on the products. We have 6 products here. We make layers, we make chick mash, we make broiler, the starter and the finisher, and then there is a growers and the kienyeji.
So once those products are manufactured into chicken feeds, they are brought here, and here is like our demonstration farm and a trial pilot project, whereby our main idea is to identify whether our chicken feeds is fit for feeds here and for the chickens around. And that is something that we have been able to demonstrate very well. You can't believe that the chickens behind me are only 2 months old, something which is really good, and the potential that this chicken feed are very good for the chicken around here. The manure from the chicken, which are from the fish, have proved to be the best manure that accelerates growth for these trees. What is really needed is to really capacity build fisher community on safe and proper deep sea, deep water fishing techniques, and provide them with equipment, proper boats, which are safe for them to get into the deep waters and get these big Nile perches.
Project imesaidia sisi sana kama community ya Loropio. Imesaidia sisi pakubwa. Imesaidia mimi kujiendelesha kimasomo na inasaidia pia familia yangu kupata mapato ya kila siku.
Aid partners supporting fishing in Lake Turkana, but unfortunately we have not been able to exploit the potential of this lake. Not because there are no resources and people here are not committed to it, but because we are channeling our resources in the wrong way. And so if we focused our resources on value addition, like what we have seen today, we will be able to really support the local women here.
Na kutoka kwa taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunapata fursa ya kuchukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani tunarejea na taarifa zaidi hivi punde, ikiwemo taarifa kuhusu makabiliano ya wananchi na maafisa wa polisi eneo la Kahawa West.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
Wasena kuwina. Wasena ku Yesu, wasena kulwanda. Wasena ku Yesu, wasena kuwina. Wasena ku Yesu, wasena kulwanda. See me dance, I dance like a winner man.
Ijumaa hii tupatane katika Kigosho Night Live kuanzia saa 2 usiku hadi saa 6 usiku. Usikose, wacha sifa zipande.
Kwa majina naitwa Jerry Karorida. Mimi ndio nimekuimbia hii wimbo. Ukitaka huu wimbo uwe Skiza tune yako, andika jina Skiza na capital letter, uspace, uandike 7186097 7186097, utume kwa 811 na Mungu atakubariki.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Naam, shukran kwa kujumuika pamoja nasi kwenye awamu ya pili na ya mwisho ya Mwale saa 7. Watu kadhaa wanahofiwa kufariki kwenye makabiliano makali kati ya wananchi na polisi katika eneo la Kahawa West. Makabiliano haya yalianza kufuatia ubomozi wa maeneo ya biashara ya wakazi. Wananchi wanaandamana wakipinga ubomozi huu uliofanyika mapema alfajiri, huku baadhi ya wakazi walioshuhudia wakisema kuwa maafisa wa polisi walisimamia operesheni hiyo.
Okay, hii kizanga venye mnaona huku kitu saa 7 kuliingia watu lori mzima na gari za polisi kadhaa, lakini hao watu walikuwa kwa lori walikuwa vijana, lakini walikuwa wengi kiasi venye ati sisi wenye biashara tungeweza kupenya ndani na kunyakua vitu zenye zilikuwa. So hao vijana tulikuwa tunajaribu kuingia na wanatupiga, lakini hakuna notice yoyote tulikuwa tumepewa kuhusiana na kuhama kwa hapa. Na so na hata kanjo jana walikuwa huku na kuna pesa walichukua zile tunalipanga, lakini hakuna notice yenye tulikuwa nayo kuhusiana na hii kubomolewa. Na so hiyo nini, na hata kwanza kitu yenye inatuuma kwanza, au makarao tuliojaribu kuwaambia tuchukue vitu, walikuwa kazi yao ni kutuchapa tu.
Hapa mpo ni Damaina Furniture. Mwendo wa saa 7 usiku nilipata simu, nimepigiwa na rafiki moja akaniambia kuna bomolewa, na mimi nikakuja mbio. Hata hawakuwa wameanza kubomoa, na nikachukua rafiki yangu tukakuja na yeye hapa. Yeye anakaa pale, ako na duka yake. Tukakuja tukajaribu kuongea na hawa watu waache kubomoa kwanza, waache tuchukue vitu zetu. Walikataa.
Kwa sababu hawakuwa wamekuja peke yao, walikuwa wamekuja na polisi na goons. Na hata polisi hawakuwa wanaongea na sisi sana. Tukiuliza polisi ni nini inaendelea, wanatuambia ni ile serikali tulichagua. Lakini hawa goons hao ndio walikuwa na zile maviboko kaza jembe, hizo ndio walikuwa nazo. Sasa ukiangalia mko watu kama 5, watu kama 20, hakuna venye mnaweza fanya. Sasa ikabaki tumejiangalilia mali yetu ikibomolewa na katapila, na ilichukua muda ya 1 hour 30 minutes kumaliza hii kazi yote.
Mi wito wangu kwa serikali ni iangalie na ione thamana ya mwananchi wa chini. Wasibother tu kuangalia mwananchi eti mwenye ako na pesa ama nini. Although tunajua nchi yetu ni ya kitu kadogo, after all kitu kidogo itakuja kwa kura. Unaona, we as citizen, sisi wenye tuko hapo chini, sisi ndio tunawafikisha mahali wako.
Last night, yes, of course, I can confirm there was a demolition exercise which was carried out by the Nairobi Metropolitan Services. It was in the night, of course, on illegal structures, structures which, number one, they are not supposed even to be there, on the roadside. And others were on the perimeter wall of the Farmer's Choice. So there were notices there, which has been there for a long time, but the concerned people refused to remove. So yesterday, then they were being removed. Then in the morning, they riot. They riot here, and they started destroying people's property. They attack motorists, and they start burning tires, making movement here impossible. So that's how we came in. Number one, to restore peace. Secondly, to protect life and property. So far, so good. I can say normalcy has returned. Of course, we've gotten support from the unit of the General Service. And for now, that's all I can say. Normalcy has come back. Sawa sawa.
Na kutoka kwa taarifa hiyo eneo la Kahawa West, tuelekee kaunti ya Kilifi. Mwanafunzi aliyefanya mtihani wa kitaifa wa KCPE Abdul Raziza na kujizolea alama 368 na kisha kulemewa kujiunga na shule ya upili kutokana na ukosefu wa karo na sare za shule, sasa ametoa wito kwa viongozi pamoja na watu wenye nia njema kumsaidia ili kuweza kujiunga na kidato cha kwanza, kwani angali amesalia nyumbani wakati ambapo wenzake wanaendelea na elimu shuleni.
Kwa saizi naomba usaidizi kwa serikali ya kaunti, kwa maana huyu kijana wangu alikuwa na bidii ya kusoma, lakini naona akiendelea akilose hope kwa sababu amekaa nyumbani sana, wengine tangu aanze shule. Sasa naomba usaidizi kama anaweza pata ili aende shule aendelee na masomo yake.
I've got 368 marks in KCPE and I've been called in Nambale High School. Now the problem is the school fees and the uniform is a little bit for my parents to carry. So that's why I've not gone to school now.
Nikijaribu kusoma vitabu za sekondari nikijaribu kuelewa, lakini imekuwa vigumu kwangu. Kuna rafiki yangu ambaye anasoma shule yenye iko hapa karibu, anarudi nyumbani akinifunza.
Niliposikia habari yake iliniguza sana. Huyu mtoto kijana mzuri huyu Abdulaziz Abavu, niliposikia habari zake kwamba alipata hizo marks 368 na ikawa hakuna jinsi ataenda shule kwa sababu ya ukosefu ya kifedha kwa mzazi wake. Tumelemewa kabisa kabisa, mpaka saizi mtoto ako kwa nyumba, ni pahali ya school fees na uniforms ambazo tunafaa kulipa kwa shule. Sasa hapo ndio upungufu umetuzidi kiasi kwamba tunajaribu kutapatapa hapa na pale, tuone kwamba huyu kijana aende kwa shule, aende atimize yale roho yake inataka. Ukiona mpaka leo wenzao karibu wanarudi for midterm, mtoto bado ako kwa nyumba. Inamuuma mtoto alifika, in fact saa ile nilipata hiyo habari, mtoto alikuwa amefika kususia chakula.
Mtoto anakaa ndani ya nyumba hata hataki kuongea na wenzake. Ndi wa school fees na uniform kwa shule tumelemewa kabisa. Kwa hivyo malilio yetu ni kwa county government and even all other leaders na wenye wanajiweza, tafadhali msimame na huyu kijana. This is mtoto ya Kenya ambayo na hizo marks zake tukimsaidia anakaa ni mtoto mwenye anataka kusoma na kesho atatusaidia. Hata penye hatupo atasaidiana na wenzake wenye atakuwa nao, itasaidia kaunti yetu, itasaidia area zetu na itasaidia nchi yetu nzima ama even the whole world, kwa sababu we never know yeye atakuwa kitu gani. Kila mtu ambaye ataguzwa huyu kijana Abdulaziz Ochola, tumpeleke shule, tumpeleke shule aende atimize mahitaji yake ya moyo, afike hiyo kitu. Mumesikia anasema anataka kuwa engineer, tungeomba tumfikishe kwa hayo ambaye anataka.
Wakazi wa eneo la Mbungale, kaunti ndogo ya Magarini, Kilifi, wangali wanakumbwa na athari za makali ya kiangazi, huku baadhi ya mifugo zikifariki kutokana na ukosefu wa lishe pamoja na maji, huku familia nyingi zikihangaika kupata chakula cha kila siku. Wakazi pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu wameitaka serikali kuingilia kati na kuleta msaada katika maeneo haya.
Kulingana na upande wa kiangazi, kiangazi kimeendelea kwa muda mrefu, lakini mvua ikaja huu mwezi huu wa tano, karibu katikati hivi. Kabla hata haijakuja tuliweka tinga, tukatayarisha mashamba yetu vizuri, lakini mvua tukaiona imechelewa, lakini hata hivyo mwezi wa tano ikaja, lakini haikuwa nyingi vile. Tukapanda, tulipopanda mvua haikuja tena. Haya, leo mambo ya mvua ikawa ni basi, mahindi hayakutoka hata kwa mashimo, ikabaki hivyo. Mifugo pia nayo haina chakula kwa sababu manyasi hayakumea. Kile kidogo kidogo ambacho walikuwa wanakitafuta huko nyuma kabla mvua haijanyesha ndicho walikuwa wanakula. Na hata saa hiyo mifugo pia nayo imeanza kuathirika kwa sababu hakuna manyasi ya kulisha, kumekauka mbaya sana. Hata ukiangalia hiyo miti nayo haina majani, wanajitafutia tafutia huku chini tu, lakini hata hivyo hawapati kitu cha kula vile mifugo inahitajika. Kwa hivyo kuna njaa ya mifugo, kuna njaa hata ya wanadamu pia, kwa sababu tulikuwa tunategemea kilimo, lakini mvua haikunyesha, hivyo imebaki vile hali ambayo mnaiona sasa.
Sasa hii shinda ni hiyo lishe ya ng'ombe, hakuna manyasi na hata mahali unawapeleka hakuna, kumekauka kila mahali. Mvua haikuweza kunyesha, hata mashambani hakukumea chakula. Sasa huku unanunua nyasi ya ng'ombe, ununulia watoto chakula. Hiyo ndio shinda kubwa ambayo imetukumba. Maana uko na watoto wa shule wanataka pesa ya shule. Ule mfungo huwezi kumuuza ukapeleka shule, maana hawezi nunulika. Huna chakula hapo nyumbani, huyo ng'ombe naye pia hana chakula.
Kwa sasa kusema kweli, tuko katika hali ngumu ile ya ukame, ambao hata hapa ukiangalia katika hii bawa imekauka. Mabawa yale mengi ambayo tulikuwa tunatumia kwa water harvesting yako dry, kwa sababu kumekuwa na kiangazi ambayo imeprolong toka mwanzo wa mwaka. Hii ni kwa ajili ya kukosa ule mvua ile ya long rain season. Tulikosa ile mvua na hatimaye ikasababisha kwamba hatukuweza kupata mazao. Kwa sasa tuko na changamoto ya mifugo. Mifugo inakufa. Tuko na mifugo almost 1000 ambayo kuna kama 200-300 zimekufa kusema kweli. Na saa hii zile ambazo ziko hai nazo ni zile ambazo zimelemewa. Zingine hata kusimama ni shida. Wakati mwingine inabidi uende ukatafute chakula ili uje uzipatie pale kwa zizi. Currently tumeorganize na some other chiefs wa upande wa Dagamra Bura sublocation. Hata jana tuna mifugo ambayo tulisafirisha huko kwa sababu wako karibu na mto kule na at least kuna manyasi kidogo, ndio tuna link na hao colleagues kuona kwamba hawa wakulima wafugaji wanaweza kuhamisha mifugo yao kuipeleka upande ule ili at least iwe inaweza ikapata chakula.
Hali ya kiangaza imezidi zaidi.
Tuna maji ya kutosha, maji tunapata, tukipata maji leo, kesho yake maji yanakauka kwa mfereji. Tunalazimika kutapatapa kutafuta maji, tunaweza kwenda hata huko kwa Jefa Marinda, barabara ya kwenda Malindi. Ndio huwa tunasaidika huko, ama tuende Baricho pale kwa mashini. Lakini kwa mfereji huwa tunakaa mpaka wiki nzima hakuna maji kwa mfereji.
Kusema kweli, wakulima wengi wamevunjika moyo kwa sababu, kwa mfano kama hapa mnapoona, huyu bwana ameweka tinga ambayo ni gharama kubwa, na akaweka mbegu mara ya kwanza, akaleka mvua kidogo ambako kamefika na ile mbegu ikatoka, lakini kwa sababu hakukunyesha kabisa ile mbegu ikafa, na kukanyesha tena akaweka mbegu mpaka mara tatu na hakuna lolote kabisa ambalo angeweza kupata. Kusema kweli, hata kufikia saa hii.
Na mashine mpya zimeweza kutolewa na serikali ili kuweza kuwasaidia wafanyabiashara katika sekta ya jua kali kaunti ya Samburu. Akizungumza baada ya kupokea mashine hizi, mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda amesema mashine hizi zitasaidia pakubwa kuboresha biashara za wakazi wa eneo hili na ambao wengi hujihusisha na biashara za jua kali.
Kwa sababu tumepata mashini, tutaonyesha kwamba sisi ni wenyewe ndio tunaitwa talented, watu ambao tuna talent, ile God given rights, talent. Mangulolo ni watu ambao wana ile talent ya machuma na vitu yote, na ni watu ambao wanaweza kufanya competition kwa kila namna. Tutaproduce vitu ile ambayo inatakikana kama majembe, tutatengeneza majembe, tutatengeneza madirisha, tutatengeneza ile kitu yote ambayo watu wanahitaji. Na mashini hii hata kama ni manat, hiyo ni kitu kidogo sana kwa Nkunono kuona.
Miaka mingi sana imepita tangu 1988 ndio tulikuwa tumeregister kama jua kali, na mpaka sasa hatujawahi kuona msaada wowote ambaye kutoka serikali kuu ama ya county ama any other individual. Lakini leo hii tumepata mashini ambayo itatusaidia kwa kazi zetu, na bado tunahitaji zingine kama hii ya asali. Asali area hii ya Samburu ni number 1 katika dunia mzima, imekuwa tested, na tunatarajia kwamba serikali yetu pia itatusaidia mashini hiyo ya asali na mashini zingine ili tuweze kutengeneza bidhaa hapa locally hapa katika Samburu.
We are today here to officiate over the handing over of a machine that has been given by the government to the Juakali artisans that will go a long way in facilitating their work. It will make their work easy and enable them to do mass production. The government is laying a lot of emphasis on empowering the local community to be able to put money in their pockets. And that is why the government even posted an officer who is in charge of the small and medium enterprises to facilitate and coordinate activities at the ground level.
We have come to witness the handing over of the fabrication machine, which is going to help our people who are very good at metal, making things out of metal. We have a community here in Samburu which deals with it, and we really thank the Ministry of Industrialization through the micro, small and medium enterprise for the machine that they have given to us and to these people. And we are also here as the leadership to say that we are going to support them so that we've seen the kind of things that they do, they make. We have seen the modern things that they do, the windows, the gates, the doors, and we're going to support them by also ensuring that our contractors who build our schools can also get those things from them.
Na mpenzi mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 36 timilifu, dakika bora za kutamatisha taarifa za Mwale saa saba. Shukrani za dhati kwa kujumuika pamoja nasi. Jina langu ni Kelvin Kariba, mkalimani kwa lugha ya ishara ni Binomi Mathu. Kwa mengi zaidi ni hadi hapo majira ya saa 1 jioni. Kwetu sisi tukutakia utazamaji mwema.